Na shilingi 5,000 yenyewe, na ilikuwa nimemaliza period. Hamu yote ilinikujia, naumwa mpaka na matiti. Nikamwachia mzigo Mwanamisi, wallahi sikufichi. Hii ni ardhi ya Mungu iliyokinyaga. Na wewe sikujua umekula nini, mnyoa sijui nimekula nini. Mtoto wa Kiarabu nikampa mboga ya Kiarabu, rafiki yangu laini, haiondoi hamu, haina hata nguvu, mkufu. Yaani vile anatoa na cheni vile vile ni ndogo, alafu haina mizizi ile ya kusugua kama mboga za watu wa Kenya. Haifai mboga ya Mwarabu, inazidisha nyege. Mwanamisi, nakwambia, ilikuwa nimevaa zile shanga zangu sana vikiwa mtoto wa kiume nilimweka chini, nikamzungushia kiuno, kamzungushia kiuno, tena alikuja na kondo shilingi 5,000 yenyewe, na ilikuwa nimemaliza period. Hamu yote ilinikujia, naumwa mpaka na matiti. Nikamwachia mzigo Mwanamisi, wallahi sikufichi. Hii ni ardhi ya Mungu iliyokinyaga. Na wewe sikujua umekula nini, mnyoa sijui nimekula nini. Mtoto wa Kiarabu nikampa mboga ya Kiarabu, rafiki yangu laini, haiondoi hamu, haina hata nguvu, mkufu. Yaani vile anatoa na cheni vile vile ni ndogo, alafu haina mizizi ile ya kusugua kama mboga za watu wa Kenya. Haifai mboga ya Mwarabu, inazidisha nyege. Mwanamisi, nakwambia, ilikuwa nimevaa zile shanga zangu sana vikiwa mtoto wa kiume nilimweka chini, nikamzungushia kiuno, kamzungushia kiuno, tena alikuja na kondo,
We Wakosti mumenishinda. Wakosti chembelecho, ukipata watu wengi wanaoteseka huku ha? Ni wa Mijikenda. Tabia zenu zimenishinda sasa. Mi ni Mijikenda lakini nataka kuwaoga. Ha? Nakwambia hii sauti lakini mimi hapa najifundisha ka kitu jamani, hapa hata kama Najifundisha fundisha ka kitu hapa,
akaja na shilingi 5,000 yenyewe, na ilikuwa
yaani anamaanisha
na kondo kanitopa. Juzi akaja na shilingi 5,000 yenyewe, na ilikuwa nimemaliza period. Hamu yote ilinikujia, naumwa mpaka na matiti.
Na vile kumaliza period wewe unavyo
Nikamwachia mzigo Mwanamisi, wallahi sikufichi.
mzigo gani manyapu yako ya kunuka guoko,
Hii ni ardhi ya Mungu iliyokinyaga. Na wewe sikujua umekula nini, mnyoa sijui nimekula nini.
una mzigo gani wa maana eh?
Mtoto wa Kiarabu nikampa mboga ya Kiarabu, rafiki yangu laini, haiondoi hamu, haina hata nguvu, mkufu.
Si kwa sababu wenyewe wanakula makarona.
Yaani vile anatoa na cheni vile vile ni ndogo, alafu haina mizizi ile ya kusugua kama mboga za watu wa Kenya.
Msengi
Haifai mboga ya Mwarabu, inazidisha nyege. Mwanamisi, nakwambia, ilikuwa nimevaa zile shanga zangu sana vikiwa mtoto wa kiume nilimweka chini, nikamzungushia kiuno, kamzungushia kiuno, tena alikuja na kondo.
maana hizo shanga ndo zinapawa za kutingisha kiuno, mshenzi huyu. After kuzungusha. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kama nilivyowaambia tu, Wamijikenda mmenishinda. Guys, huyu mwanadada anaomba msaada. Maana ilibidi sasa jana mpaka tuingie ule mtaa wa pili wa maombi ya Kiislamu kwa sababu hali yenye yuko ni hali mbaya. Alishikwa na mpaka hivi tunavyoongea bado yuko ndani na fainali yake ni next Wednesday. Huyu mwanadada anatokea sehemu za Msambweni. Wengi nimeona mmekuwa mmejikoroga. Huyu mwanadada ni wa Msambweni, place inaitwa Msambweni.
Huyo Mwanahamisi aliyekuwa anamwelezea ni rafiki yake, but huyu exactly Aisha. Mimi sio mara ya kwanza kuwaletea audio za Aisha. Nitawekea hapo audio zingine msikilize za kwake huyo huyo, na halafu msikilize hizo audio zake akilia, akilalamika, anateswa. Naomba msikilize.
Wajua huyu bosi wangu huyu wa kiume niko naye hapa, huwa na move naye, niko lovely na yeye. Bibi yake alikuja akaondoka akaenda Hills harusini. Aliniwekelea akasikia yes, but wajua huyu bosi wangu huyu wa kiume niko naye hapa, huwa na move naye, niko lovely na yeye. Bibi yake alikuja akaondoka akaenda Hills harusini. Aliniwekelea akasikia yes, but hawajui sexy poa. Ataka ya Mwafrika ule muhogo wenyewe, wacha hizi zao ndogo ndogo hizi, ukikohoa ina but wewe wacha niwe macho sije nikaekewa tairi. But nashukuru hata salary huwa ananipatia salary nzuri, nimeizoea kama ambaye ni ya kwangu ndugu yangu.
Guys, huyu ndo yule mwanadada wa mwenye alipewa 500, halafu baadaye bosi huyo mtoto akarudi akaichukua hiyo 500 yake. Huyu mwanadada ndo yule mwanadada wa yule yule aliyopewa wakati ule na mtoto wa bosi 500, akaenda akamzungushia akamwaga, na mtoto wa bosi akachukua hiyo 500. Ndugu zanguni, saa hii place yenye msichana yuko si ya kuridhisha. Final yake ni next Wednesday. Jana nilipigiwa simu, Matilda, naomba utusaidie, huyu mtoto wetu alilala na mtoto wa bosi na ameshikwa. Niliwaambia kitu kimoja, once umeanza mazoea ya kulala na yule mtoto, heshima haitokuwa tena wewe kama mfanyikazi na hawa watoto, kwa sababu ashauona uchi wako, ushamuona uchi wako, kuna yale mazoea yenye yanaingia katikati. Kwani kuwauliza tu, kuvumilia miaka 2 ni kitu kikubwa sana, ama si wengine pengine hatuna nyege? Kuvumilia miaka 2, hii miaka 2 tu ivumilia ni kitu kikubwa sana. Mi sioni kama ni big deal. Mpaka akaenda akabeba kabisa mipira akakuja nayo, na wewe nayo kwa sababu umevaa shanga eh? Basi ukampatia mzigo. Mzigo gani wenye unao amana? Mzigo gani wenye unao amana? Leo tukakusimamisha hapo utoe nguo, una mzigo gani wewe wa maana wewe? Ha? Una mzigo gani wa maana? Tabia za kijinga. No wonder wengi sana unaowasikia wanalia. Poleni kwa kusema hiki, but ni sisi Wamijikenda. Mimi katika hizi kesi zenye nimedili nazo kupata hawa wa kabila, ukiweka hesabu ya wa hawa wa kabila wa Kikuyu, Wakamba, kabila hizi zote na sisi Wamijikenda, utapata Wamijikenda ndo wanaongoza kwa kuteseka kwa sababu ya tabia za kijinga kama hizi. Huku mtoto wao haoni nyapu mpaka wakati atakapooa. Wewe ni nani ukampatie? Paka mjulusi wako unasema uko kama cheni. Lazima kuwe kama cheni. Hao wenyewe wanakula makarona. Hivi unavyowaona wenyewe wakula makarona, mchele na makubusi. Hayo unataka nguvu hizo za mjulusi mpaka uende ukasimame kweli ngangaru kwa mjulusi kweli mpaka akikupitisha ndo akupige masaa 18. Nina guys, kama mliletwa na kazi fanyeni kazi. Huku hii mambo mnayoyafanya ni risk. Huyu mwanadada amejitafutia risk nyingine. Saa hii ameng'ang'anizia familia yake iende kwa mganga, ilienda kwa mganga mwingine huko sijui wa wapi huko Zanzibar. Guys, kuweni makini. Aliyafanya yeye, audio zikaanikwa yeye, saa yeye ndo anateseka.